Leo tutamshukuru Mungu kwa ajili yetu na tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya pendo lako. Asante Bwana Yesu kutupa kibali siku ya leo kuianza semina hii. Asante Bwana kwa sababu ya uwepo wako na nguvu zako, umekuwa mwaminifu, umetutunza, umetutetea na kutupigania. Tunapoenda kutafakari maneno yako ya uzima, tunaomba Bwana Yesu uwe pamoja nasi, utuongoze. Roho yako Mtakatifu atufundishe sawasawa na mapenzi yako. Ninasema asante Bwana kwa ajili ya uweza wako na ukuu wako. Ninalibariki na kulitukuza jina lako, ni katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu wasifiwe. Kichwa cha somo kinasema kila hatua ya imani unayoichukua iko vita, hivyo andaa mazingira yatakayokufanya uishinde. Kila hatua ya imani unayochukua iko vita, hivyo andaa mazingira yatakayofanya ushinde. Kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 16 mstari ule wa 13 tutaenda kusoma hapo. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 16 ule mstari wa 13. Wakorinto wa kwanza sura ya 16 mstari ule wa 13 unasema, kesheni, simameni imara katika imani, fanyeni kiume, mkawe hodari, mambo yenu yote na yatendeke katika upendo. Mwandishi wa kitabu hiki cha Wakorinto anahimiza kwa kanisa la Wakorinto kwamba kukesha. Tunaweza tukajiuliza nini maana ya kukesha, kwamba tusilale usingizi, lakini kitabu cha Wakorinto kinatuhimiza kukesha katika imani, kuandaa mazingira ambayo yatatufanya sisi wakati Mungu anainua watu wengine na sisi tupate kuinuliwa pia. Anahimiza kukesha, analihimiza kanisa kukesha, kusimama kiume. Kuna maneno pale yako kama maneno matatu. Anasema simameni imara, neno la kwanza, lakini neno la pili anasema katika imani fanyeni kiume, neno la tatu mkawe hodari. Kuna mambo hayo matatu kwamba kukesha katika imani, tufanye kiume ili tuandae mazingira ambayo yanaweza kufanya Mungu wetu atuinue kila dakika na kila saa. Kama hatutaandaa mazingira yetu sawasawa, maisha yetu au huduma yetu au wokovu wetu utaishia njiani. Maana kila hatua tunayoichukua, tunayotarajia kuifikia, lazima kuwe na vita kali au kuwe na mambo ya kupitia ili tuweze kushinda pale tunapofika. Tuchukue tu kwa hatua ya kawaida, mfano wa kawaida, unataka ni mwanafunzi darasani, unahitaji kwenda hatua nyingine, lazima uwe na muda wa kutafuta kweli, kusoma, kukesha ili kuweza kufanikisha. Ndivyo hivyo katika hatua ya imani, tunapopiga hatua nyingine kwenda hatua nyingine, lazima iko vita ambayo inatusogeza kuifikia kile kitu. Kwa hiyo tusipoandaa mazingira, Paulo anawahimiza Wakorinto kuandaa mazingira ambayo yatawafanya kushinda imani ambayo wanaoishindia au kutembea katika wokovu ambao Bwana ametupatia. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuchukulie mfano wa mwanamke mmoja kwenye Biblia ambaye ni Mariamu. Wakati Mariamu anasikia sauti ya Mungu, analetewa ujumbe na malaika kwamba amechaguliwa kuwa binti ambaye atapitisha kwenye tumbo lake litapitisha wokovu ambaye ni Yesu Kristo. Mariamu aliposikia habari hizo, la kwanza alipata shida, akawaza, akamuuliza malaika, ni salamu gani ambayo umenisalimia? Tunajifunza juu ya huyu mama, juu ya imani aliyokuwa nayo, ambayo alikuwa anamsikia Mungu, anatafuta uso wa Mungu kila wakati. Na malaika alipokuja kwa Mariamu ilibidi ajipange. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa majibishano ya Mariamu na malaika ambayo walikuwa wanajibishana. Lakini Mariamu neno lake la mwisho alisema, na iwe kwangu kama ulivyosema. Alikuwa ana vita ambavyo vinapigana ndani yake. Mimi nilivitafakari vile vita au zile changamoto alizokuwa nazo Mariamu, niliweka katika mafungu 6. Jambo la kwanza, huyu Mariamu aliwaza kwa kipindi hicho Cha Agano la Kale, binti akibeba mimba nyumbani hajaolewa, ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Yamkini anaweza kupigwa kwa mawe mpaka anakufa. Aliwaza kwamba anaenda kuitia aibu familia ya kwake,